Mtikisiko. Asante, asante, kumekucha nyumbani. Asante, 2020. Yeah, mtikisiko.
Asante 2020.
Wewe huyu kilanga ndio kitamchosha huyu. Ana haraka mno. Sasa dogo njoo. Njoo dogo. Mmoja mwingine nisikilize, ni zoezi jepesi. Huyu kazi yake, nisikilize kwa makini. Bosi, Cosmas, 2 times 3 times. 2 times 3 times. Sikilizeni. Huyu anatakiwa azunguke na hii baskeli huu uwanja mara tatu. Mara nne. Mtamuua huyu. Si anaenda hivi, anapitia pale. Unapajua pale kwenye yale majengo yale na kufuata ujue. Kwenye angalia kwenye yale majengo unaingia hivi. Lakini wewe unayekula sota na mkate hapa umalize kabla huyu hajamaliza. Nani hajaelewa? Nani hajaelewa? Huyu anazunguka mara nne na huyu anatakiwa awe ameshakula hapa kamaliza. Nani anaweza kula soda na mkate? Bosi ameniambia leo hawezi kuongea kwa sababu anajisikia vibaya, 3G haijawaka. Ila wiki ijayo nitakuja kuzindua hapa, nitampa mic ataongea. Speed ya 3G inafanana na kasi ya baskeli, inafanana na mkate na soda, anayekula kwa kasi hiyo. Mmenielewa? Kwa hiyo ninachokitangaza hapa, natangaza spidi ya mtandao wa Tigo kwamba ina spidi ya hali ya juu ukiwa na 3G ambayo inakuja Ifunda wiki ijayo. Chukua moja pale baba, ile pale ambayo inakuja wiki ijayo. Dereva, vaa t-shirt ya Tigo bro. Chukua, toa kizibao hicho, chukua t-shirt ile pale mwanangu. Chukua t-shirt hiyo, toa kizibao. Ninachokuonesha hapa ni kasi ya 3G ambayo wiki ijayo tutaiwasha rasmi. Nisikilize sasa. Mtikisiko tarehe 14 mwezi wa 11 Iringa. Sasa hizi ni zile shangwe, shamra shamra za mwanzoni za mtikisiko. Kama mtikisiko unakuja tarehe 14 na mambo yameanza hivi, unafikiri tarehe 14 itakuwaje? Piga makofi kwa mtikisiko, piga makofi kwa mtikisiko, piga makofi kwa Tigo, piga makofi kwa Tigo. Yohana, huyo amekuelewa? Amekuelewa? Utanipa blaza, fungua mkate. Mimi naitwa Edo, unaitwa nani?
Naitwa Edgar.
Uko vizuri Edgar?
Sana.
Unasoma wapi?
Mimi ni fundi kujenga.
Fundi kujenga? Fundi kujenga gani msafi hivi?
Naitwa fundi msafi hivyo hivyo.
Linaitwa lifundi msafi. Lifundi lisafi hilo. Eh bwana, Tigo chukua kilicho chako. Tigo chukua kilicho chako. Tigo chukua kilicho chako. Tigo chukua. Madinda solo. Nye, iliko Hamisi hili likimbie nini? Mbona sikuliona? Lilikuia. Likimbia au? Asija kwa amekimbia na baskeli yetu kwa watu fugule. Madinda solo. Wote. Tigo chukua kilicho chako kuwa. Unamaliza? Unamaliza? Twende. Tigo chukua, chukua. Madinda. Hivi huyu atamaliza? Naona anakula kwa kulinga huyu. Yaani naona kama anakula analinga hivi. Atamaliza huyu? Tigo twende, twende na Tigo. Ya pili. Ameshaenda mbili. Ameenda ya tatu sasa. Madinda. Tata. Jamaa ameenda raundi ya tatu. Jamaa amekwenda raundi ya tatu sasa. Bado moja. Huyu bwana anamaliza soda, atamalizaje huu mkate huyu? Ni kwa soda imeisha, utamalizaje sasa? Soda moja bora wewe. Uvipi? Eti nimesema nilijua soda tatu. Soda tatu mkate moja, huyu vipi huyu? Jamani, anasema alikuwa hajui kama soda moja. Unamsaidiaje? Piga piga, twende. Twende Madinda. Twende na Tigo. Twende.
Na Tigo, twende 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 na Tigo. Chukua kilicho chako, Tigo chukua. Woi, kamaliza, kamaliza, kamaliza au kamaliza au Ifunda. Nilichogundua huyu jamaa alikuwa na njaa, alikuwa anataka kula. Huyu alikuwa na njaa. Sasa ameshindana nini jamani? Amekula visileti vitatu, soda mbili jamani, ili jamaa jamani linakula visilesi vinne, soda ziwili. Lilikuwa na kiu hili. Piga makofi kwao, piga makofi kwao tafadhali. Piga makofi kwao tafadhali, piga makofi kwao. Kwa hiyo mshindi ni huyu. Ah, bro, chukua mkate bitage. We, soda hiyo nguniesa, iache soda yangu hapo. We nguniesa, iache soda yangu. Ili mkate iliyo bitage, uliapa, ulia asubuhi. Uliapa mimi. Wale, Ifunda, naomba nyanyua mikono juu kwa ujamaa. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono kwa ujamaa. Nyanyua mikono, nyanyua mikono. Nikisema Tigo, unasema sana tu Tigo. Nikisema mtikisiko, unasema asante 2020 mtikisiko. Mimi naitwa Edo, wewe unaitwa nani?
Ibra Kadabla hapa.
Ibra Kadabla. Sasa ngoja nikupe wasifu wa Ibra Kadabla. Kwanza Ibra Kadabla ana vijimbi utafikiri mkulima. Kadabla kiboko. Piga makofi kwake tafadhali. Sasa nilichokuwa nataka kusema, speed aliyoitumia huyu dogo kumaliza kabla ya jamaa hajamaliza, hii ndio speed ya 3G ambayo nakuja kuizindua wiki ijayo. Uongo boss? 3G iko vizuri na ina kasi ambayo haijawahi kutokea. Hiyo kasi ndio aliyoitumia udogo kwenye kuendesha baskeli. Yohana Mwambene, mpatie zawadi yake. Ifunda, piga makofi tafadhali. Piga makofi tafadhali. Piga makofi.
Tikisika. Asante, kumekucha nyumbani.
Asante, 2020.
Yeah, tikisiko.
Asante 2020.